Halisi. Mtu anayelisi maana yake kitu ajui uchungu wake. Umeona sijui?
Kwani wewe kabla kwa Azam ulikuwa timu gani?
Hii mandema hiyo kabla mimi sijawahi kuwa sikuwa mpira wa Tanzania. Unakimbia mate? Si umekuja kunihoji mwenyewe? Hii kazini kwako. Sogea hapa ule booster. Upo kazini shehe.
Ukuwahi kuwa na timu?
Sikuwahi kuwa na timu.
Kwa nini?
Sija kwa nini? Mpira wa bongo wanadhulumiwa sana watoto. Timu nyingi zinazo Simba na Yanga leo hii kama ukaenda kutafuta ubingwa halali kabisa. Mimi nakwambia wanaweza kwa mabingwa mara tano tu kila mtu.
Mechi imemalizika dakika 90 hapo Benjamin Mkapa, sare ya 2-2.
Yeah. Aha.
Kwanza mchezo umeuonaje?
Mchezo kwa namna moja au nyingine hapo naona leo nataka nihoji kitaalamu kidogo. Nataka nikupe vitu kitaalamu ili wajue kwamba mimi pia mtaalamu wa soka.
Sheria 17 unazijua?
Sio 17 tu. Hata kama ukitaka kuziongeza kesho kutwa pia nitazijua. Umeelewa sijui? Iko hivi. Mpira wa miguu ulivyo, kila kocha anakuwa anaingia na mbinu yake. Umeelewa sijui? Kocha mbinu yetu sisi ambayo tuliingia nayo first half. Umeelewa?
Rachid Taoussi.
Ita daktari.
Daktari Rachid Taoussi.
Sema daktari, yule anaitwa daktari PhD.
Mmeshampa jina?
Ah, sio tumempa jina ndo PhD. Tatizo lenu nyinyi habari za Azam mzitakitaki, ndio matatizo yenu. Hebu mnifollow mimi kwanza kwenye page yangu ya Mwenezi wa Azam FC. Andika mwenezi_Azam FC uje kupata taarifa kwenye Instagram. Umeelewa sijui? Nikwambie kitu kimoja. Rachid Taoussi alikuja na mpango mzuri sana leo kwenye mechi yetu leo. Umeelewa sijui? Amecheza mpira mzuri first half. Wale walikuwa wanatushambulia, baki mpira tulikuwa tumewachia wao. Kipindi cha kwanza hiko tumewachia mali, wanapasana pasiana. Lengo letu.